Mambo vipi wapenzi watazamaji kutokea maeneo ya Kijiwe Ng'ombe, hapa tuko na James Muhagama. Eh bwana, habari yako?
Mzuri mzuri, habari za siku nyingi.
Safi. Eh bwana, baada ya msimu wa 25 26 kutamatika, hatimaye leo tunaenda kuufungua rasmi, ni msimu wa 26 27, Simba dhidi ya Yanga pale New Amaan Complex. Timu yako hiyo.
Maandalizi ni mazuri kwa sababu kwanza nilipata kuona Simba ikicheza mechi katika kombe la Afrika Mashariki na Kati ambalo ni kombe la mabingwa la Afrika Mashariki ambalo la siku nyingi sana lile kombe lilikuwa ndio mwalimu Steve Barker aliamua kuonyesha kwenda kufanya mazoezi au kufanya pre-season yake katika hiyo ardhi ya Kigali.
Kutokea pale sasa mkaenda kwenye bonanza la kilele cha Simba Day, lakini leo ndio leo pale New Amaan Complex, unaiona wapi timu yako na mpinzani wako ambaye unaenda kukabiliana naye Dar es Salaam Africans? Ni ambao wameingia sokoni wamesajili wachezaji walio bora kabisa, na wewe umeingia sokoni umesajili wachezaji walio bora, lakini kiuzania inaonekana kama Dar es Salaam Africans wanaenda kupata matokeo kwenye mechi, lakini wewe ni mwana Simba.
Mimi sina shida sana, sisi tuna maingizo tu madogo. Ukiangalia sisi pale maingizo yetu ya wachezaji wale watatu ambao yule Ibrahim Jabar na Ibrahim Jabar nina Ibrahim Dumbia alafu ninaye bwana mdogo Kreso Magalu ndio.
Lakini hapo umemtaja Dumbia aka Victor Osimhen mwenyewe anajiita, lakini huyu Dumbia ndo amekuwa na mashaka mengi na mashabiki wa Simba na kutokana na mwenendo wake jinsi anavyocheza na nafasi anavyozikosa kuzitumia.
Kuto kujua mpira tu. Dumbia ni goal poacher, ni jangili la magoli. Yaani Dumbia kama Dumbia ni jangili wa magoli, goal poacher. E goal poacher kama yule inatakiwa mpira umfikie mguuni, lakini ukiangalia nafasi, a clear chance ambazo alizozipata zilikuwa ni chache. Ilipatikana ile moja tu iliyokuja kwenye kichwa baada ya Libasse Gueye kupiga ile cross, ilipofika yule bwana alipiga moja kwa moja akaingiza kwenye nyavu.
Huyu mchezaji ambaye haaminiki mpaka sasa hivi ana goli mbili, huyo tunamzungumzia Dumbia. Mechi ya kirafiki ameshinda, mechi na Singida akapata goli.
Mimi sina mashaka na Dumbia, sina mashaka na Dumbia.
Unaona leo anatoboa kwenye safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Africans.
Cheza vizuri sana. Unajua Watanzania wengi hawajui mpira. Maskini ya Mungu, ukiangalia hata sisi upande wa pili yule shehe wanamzomea, wanafanya nini, lakini mpira gani uliomfikia kwenye mguu? Clear pass. Wa Tanzania lazima tujue kuna clear passes zinazokuja kwa mtu. Ukimwangalia Ibrahim Dumbia, yeye ni top scorer wa ligi ya Mali. Ligi ya Mali sio ya kinyonge kiasi hicho hapo. Mpaka watu wakakae, oh, yule hafai na nini na nini, ni kumtoa tu mchezoni yule kijana.
Inawezekana leo tukamshuhudia Shehe akionyesha upande wake wa ufumaniaji nyavu na tukamshuhudia Dumbia leo akionyesha upande wake ule sahihi wa kufumania nyavu. Ni kwa sababu wanaenda kukutana na kipimo tosha leo, sio mabonanza tena.
Mimi bwana, siku zote huwa simkatii mtu tamaa. Kama kwa kuangalia kwa macho, mimi nilimwangalia bwana mdogo kutoka Yanga huyu Mzize Clement, walinitukana watu, unajua watoto walinitukana kwenye ukumbi huu. Alipoingia tu Mzize nikamwambia huyu striker, lakini alikuwa anakosa mara nini, lakini wakanitukana matusi mengi, lakini nikasema huyu ni striker. Bakari Nondo Mwamnyeto wakati anaingia Young Africans, kuna wakati ule aliwahi kufiwa akafanya nini, kiwango kikashuka, lakini nikiwa kama mtazamaji, mchambuzi wa michezo ya mpira wa miguu na mtazamaji, niliona kabisa kuna kitu kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini sasa vitu kama hivyo watu wengi hawana uvumilivu na kujua kwamba mpira unachezwaje. Mpira huu ni mpira ambao mimi ninaona kabisa kwamba Watanzania tunatakiwa tubadilike, kwa sababu tunawatoa wachezaji wengi mchezoni.
Ukiniambia huyu Aurelio Maliadepo ni watu tu makelele yao, lakini Aurelio Maliadepo ni forward.
Hiyo ni biashara ambayo tayari Dar es Salaam Africans wameshaifanya hiyo, wameshachukua hela.
Imeshafanyika kwa sababu watu wenyewe wa Tanzania ni kutaka mafanikio ya haraka sana. Hata mpira ukipita mbele zaidi, mtu aruke kama jini akafunge. Ule uwezo ni uwezo wa viumbe vilivyoumbwa na Mungu visivyokuwa na kifo. Eza jini au malaika anaweza kafanya ile kazi, lakini mchezaji wa kawaida ambaye amesajiliwa anataka clear chance, kuna namna ya kumchezesha na ameshacheza. Kwa mfano huyu wa kwetu Ibrahim Doumbia wa Simba Sports Club. Ibrahim amefunga goli 2 katika mechi 4. Hiyo sio nani, sio takwimu mbovu. Mimi sioni kama takwimu mbovu.
Kuna kitu kikubwa sana kimefanyika jana, kimeumiza sana mashabiki wengi wa Simba. Ni swala zima la Selemani Mwalimu baada ya kutambulishwa mara ya kwanza Simba, Wydad wakaliaki, mara ya pili Simba wakaja kumtambulisha kwenye bonanza ya kilele cha Simba Day, lakini hatimaye wakafanya naye mazoezi visiwani Zanzibar. Kilichokuja kutokea, utambulisho wake tena umekuja kufanyika na Dar es Salaam Africans jana.
Unajua ile ni kututoa tu mchezoni. Young Africans hawakuwa na mpango kazi na yule mtu. Simba kwa kweli tulikuwa na mpango kazi kwa sababu tuna striker wa mmoja ambaye ni Ibrahim Doumbia, alafu tunaye Mwangosi, alafu nina habari za mtu mmoja anaitwa Mgunda, Ismail Mgunda.
Ismail Mgunda.
Kwa hiyo hao forward sisi tulikuwa tunamhitaji sana yule, sio kwamba tulikuwa tumhitaji. Na mimi moja kwa moja kama mwanamichezo siwezi nikasema kwamba yule sio mchezaji.
Utakuwa mnafiki.
Na nitakuwa muongo. Yule ni mchezaji ambaye katupatia matokeo na goli zake ni 9 na kacheza vizuri. Kusema kweli yule kijana anajua mpira.
Imeuma sana lakini.
Mipango sio matumizi. Ukishaona hiki kimeshatokea, basi jipange kwa mpango mwingine.
Inawezekana Simba kuna sehemu imefeli kwenye dili la Selemani Mwalimu.
Hapana, hapana, hapana. Angalia Ulaya. Ulaya unaweza ukaona kuna tetesi, kuna mchezaji anatajwa na timu fulani, wanasema asilimia 85, mwingine asilimia 90, lakini kesho utaambiwa amekwenda mahali pengine. Angalia mchezaji ambaye Arsenal walikuwa wanamhitaji kutoka Real Madrid. Ilifikia walikuwa mazungumzo yalikuwa mazuri eh? Lakini Real Madrid kupitia Jose Mourinho alionekana kuzuia hilo deal kwa sababu alikuwa bado ana mahitaji na yule mchezaji.
Neno la kumalizia kwa mashabiki wote wa Simba leo saa 2 usiku pale New Amaan Complex.
Naomba watulie tu kwa sababu Young Africans na Simba wote wako ugenini. Na mambo mengine ambayo mimi nataka washabiki wa Simba wawe watulivu sana. Wawe watulivu sana sana sana. Unajua kila timu ina mipango yake. Wakati wanamchukua Peter Shalulile kule, mimi niliwaambia baadhi ya watu walianza kutukana kwamba oh, ona tulimtaka Shalulile lakini wale wamemchukua. Hapana, Young Africans walikuwa na mipango na Shalulile kwa sababu Dube kaondoka. Young African walikuwa wanatafuta X factor. Kwa hiyo wanatafuta X factor badili ya Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo yule kijana ni mzuri kwa kweli Pacome, lakini sasa anaumwa, ni lazima wenyewe wakapush up dili la kumleta nani? La kumleta Shalulile kama X factor.
Shukrani sana.
Asante.